Hello Mwanza, hello Tanzania, kwetu ni kwetu. E bana, GX Media tupo hapa ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kukuonyesha vitu vizuri ambavyo vinapatikana ndani ya jiji la Mwanza, na hapa tupo Samaki Mwanza kukuonyesha kwamba GX Media tumefika ndani ya jiji la Mwanza. Hapa nazungumzia machimbo yote. E bana, leo tunakupeleka ECO Lodge. ECO Lodge inapatikana ndani ya jiji la Mwanza, sehemu nzuri ambapo ukifika hautajutia. Ungana na sisi moja kwa moja mpaka ECO Lodge. E bana, unachotakiwa kufanya, make sure una subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube GX Media Tanzania, una follow akaunti zetu zote za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook, TikTok, tunapatikana kama GX Media Tanzania. Hili ni jiji la Mwanza na hii ni icon ya jiji la Mwanza. Hapa ni Samaki. Ungana na sisi kuelekea ECO Lodge.
Tunaamka mapema, kamera tayari, mitandaoni, mtaa jiji, habari moto moto tunakuletea, michezo na burudani kila saa. GX Media Tanzania, hey! Tupo kila kona ya nchi, Instagram GX Media, YouTube, Facebook sisi GX Media Tanzania, tunakupa kilicho freshi, habari, michezo, burudani, tunaishi kwenye screen yako. Mashabiki wanatuma comment zao, tunawasoma wote bila kuchoka. Kila story ina sauti yako. GX Familia, twatembea pamoja. GX Media Tanzania, hey! Po kila kona ya nchi. Instagram GX Media, YouTube, Facebook sisi GX Media Tanzania, tunakupa kilicho freshi, habari, michezo, burudani, tunaishi kwenye screen yako.
E bwana, tumefika ndani ya ECO Lodge na hapa ni ECO Lodge. Tumekuja kwa ajili ya kukuonesha mazingira ya ECO Lodge. Ni sehemu ambayo hautakaa kujutia, sehemu nzuri ya kupendeza, mazingira mazuri. E bana, ukifika hapa nimeshawaambia wanangu GX Media, hapa hautakaa ujutie. Tuko sambamba mimi na timu yangu, nataka nikuoneshe sehemu zote ambazo zinapatikana ndani ya ECO Lodge. Kuna kuku wa kutosha na hapa wanafugia kuku kama unavyoona, kuku mzuri kabisa wa kienyeji, wanachukua hapa kuku freshi kabisa, anaenda anachinjwa kwa ajili yako. E bana, hapa ni reception ambapo ukija unapokelewa hapa kwa ajili ya kupelekwa kwenye mazingira mengine kama vyumba na sehemu zingine ambazo unaweza ukakwenda kupumzika. E bana, kama unavyoona ni sehemu chache sana kukuta kitu kama hichi. E bana, muonekano mzuri wa reception ambao umekaa kitalii sana. Kitu ambacho nimependa hapa, vitu vingi vimekaa kiculture culture. E bana, pamependeza sana kiasili kabisa, kama unavyoona sehemu ni nzuri nzuri sana. Hii ni ECO Lodge. Muonekano mzuri wa ECO Lodge ndio unafanya watu wengi sana kuja kutembelea hapa, ndio maana sisi leo tumefika hapa. Kama unavyoona, mazingira ni mazuri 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 sana, miti mingi, hewa nzuri, kuna ndege wa kutosha. E bana, napenda sana mazingira kama haya. Hapa naonyesha mazingira yote ya nje yanayopatikana hapa, sehemu nzuri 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 sana na ya kuvutia, miti mingi, maua mengi, hewa nzuri. E bana, twendeni nikaonyeshe swimming pool. ECO Lodge. Oh my God.
Huu ni mwonekano wa swimming pool ambayo inapatikana hapa ECO Lodge.
Ni swimming kubwa ambayo unaweza ukaogelea wewe pamoja na mpenzi wako, wewe pamoja na familia yako, uwe na mtoto, wewe pamoja na marafiki zako. Ni swimming kubwa ambayo ina mazingira mazuri, sehemu nzuri ya kupumzikia. As you can see, hapa Eco Lodge tumezingatia vitu vingi sana kwenye ubora wa
Baada ya kuwatoa swimming pool, hapa nawapeleka beach. Kabla tujafika beach, nataka niwaonyeshe hii sehemu nzuri sana, nimekuwa excited kuiona. Hapa kuna sehemu ambapo kuna vitalu kwa ajili ya kulima mboga mboga na matunda. Bwana, twende nikuonyeshe sehemu nzuri sana ya kupendeza. Nimewambia Eco Lodge hautajutia kuja. Twende zetu nikuonyeshe. Hii ni bustani ya Eco Lodge na hapa panalimwa vitu vingi sana. Kuna mananasi, kuna mboga mboga tofauti, kuna bamia. Hapa vitu vyetu vyote ni fresh bana. Ukifika hapa wanakukatia vitu fresh kabisa. Ukitaka bamia wanachuma, wanaenda kupika, sio vile ambavyo unakuta vimehifadhiwa. Ndiyo maana ikaitwa Eco Lodge Farm bana. Noma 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 sana, mazingira mazuri kama unavyoona, mboga mboga aina zote zinalimwa hapa. As you can see, sehemu ni kubwa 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 sana. Hii ni fukwe inayopatikana hapa Eco Lodge. Ina vitu vingi sana. Ukifika hapa fukweni unakutana na bonfire. Bonfire, watu wangu wa kijijini tumeshazoea asubuhi, jioni tunakuja kwa ajili ya kuota moto. Inapatikana hapa Eco Lodge. Na pia huku pembeni yangu na huku pembeni yangu tumezungukwa na sehemu nzuri ambayo unaweza ukaja wewe ukakaa asubuhi kwa ajili ya kuona sunset na sunlight ambazo zinakuwepo hapa kwenye hii fukwe ya Eco Lodge. As you can see, sehemu nzuri ambayo inaonekana fukwe ya Ziwa Victoria. Sehemu nzuri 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 sana. Fukwe nzuri inayopatikana Eco Lodge ni sehemu nzuri ambapo ukija kupumzika utapata upepo mwanana kutoka Ziwa Victoria. Hili ni Ziwa Victoria, linapatikana ndani ya jiji la Mwanza pekee. Bana, nimeenjoy sana kufika hapa. Ni sehemu nzuri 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 sana, hautakaa kujutia.
Eco Lodge ina vyumba vingi vizuri vyenye majina ya mbuga za wanyama na majina ya wanyama wenyewe. Hii ni Serengeti ambayo ni chumba ambacho kinapatikana hapa Eco Lodge. As you can see, good bedroom, bedroom nzuri sana, sehemu ya kupumzikia. Kama unavyoona muonekano wake ulivyo smart kabisa. Tumezingatia usafi, tumezingatia utamaduni wa Kitanzania. Hii Serengeti ipo karibu na Ziwa Victoria, ufukwe wa Ziwa Victoria. Ukilala hapa unakuwa unalitazama Ziwa Victoria kwa ukaribu zaidi. Ukiamka asubuhi unapata upepo mzuri kutoka Ziwa Victoria. Hii ni Serengeti ambayo inapatikana hapa Eco Lodge. Bana, hautajutia. Na hii ni zebra ambayo inapatikana hapa Eco Lodge. Ni sehemu nzuri sana, chumba kizuri sana cha kupumzika, wewe pamoja na mpenzi wako, wewe pamoja na mke wako. Bana, Eco Lodge wamejua kutuweza. Ni sehemu nzuri nzuri sana. Kama unavyoona vitu vyetu vyote viko kitamaduni, unaona viti ni vya mbao, unaona vitu viko smart sana. Unaweza ukakaa ukasoma zako gazeti, sehemu nzuri za kuoga. Yani tumezingatia usmart wa hali ya juu. Fika Eco Lodge sasa utaenjoy sana. Pia tuna vyumba vya nje ambavyo ni mahema, tent kwa ajili ya kupumzika kama unataka kulala kwenye tent. Pia tuna roof tent ambazo hizi ziko juu ya magari, ambapo hapa unaweza ukapumzika. Unajua kulala juu juu napo kuna unajua kulala juu juu napo kuna uzuri wake. Kama unavyoona tuna magari ya kutosha ambayo yote ni roof tent, yako vizuri sana. Na hapa nilikuwa naonyeshwa kuhusiana na hili roof tent. Hii ni gari ambayo inatembea popote mbugani na sehemu zingine zote bana. Ukiingia Eco Lodge hautajutia, sehemu nzuri nzuri sana. Nikaona niangalie bwana, hichi kitanda kinakuaje huku juu. I say sehemu nzuri sana.
Hapa bwana, ndio maana kueleza raha ambazo zinapatikana Eco Lodge. Hujawahi kuziona sehemu yoyote ile. Nilikwambia ukija hapa hautajutia.
E bana, hii ni restaurant ambayo inapatikana hapa Eco Lodge. As you can see muonekano wake very very smart. Umo ndani sasa. Oh my God. Ina sehemu nzuri kwa ajili ya kuuza vitu vya utamaduni bana, vitu vyote vya kitamaduni unavikuta hapa, vitu vya mababu mababu huko nyuma unavikuta Eco Lodge. Sehemu nzuri kabisa, sehemu ambayo imekaa smart ya kitamaduni kabisa. Hii restaurant hapa kuna kaunta nzuri ambayo unaweza kupata vinywaji vyote ambavyo unavijua wewe vinapatikana. Sehemu nzuri kwa ajili ya kupumzikia wewe pamoja na mpenzi wako, familia. Sehemu kubwa sana ambao ukikaa na marafiki zako mna enjoy. Eco Lodge noma sana. Usiache kutembelea Eco Lodge, inapatikana Mwanza hii hii. Fuata location ufike Eco Lodge, pazuri sana.